Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu, leo katika mtiririko wa vipindi vyetu vya toba za waja wema tutazungumzia toba kama ilivyozungumzwa na kuhadithiwa kwetu na Ibn Qudama al-Maqdisi kama alivyoeleza katika kitabu chake kiitwacho Kitabu Tawabin, akizungumzia toba ya Imru' al-Qais al-Kindi. Toba ya Imru' al-Qais al-Kindi. Kabla sijaitaja toba hii, nitangulize maneno ya Mtume kwamba Mtume alihusia sana ili uweze kuivuta toba, ili uweze kuipata toba, na kwa sababu toba yenyewe inaswihi kabla wewe kufa, ni lazima uwe unayaleta mauti mbele kila dakika. Yaani kila siku uendavyo fikira, mimi leo kama ninakufa inakuwaje? Akthiru min dhikri hadhimi ladhati. Mtume amesema kithirisheni kuyakumbuka mauti. Vuteni picha mauti. Leo unaweza ukafa. Ukifika kwa Mungu wako umebeba nini? Ukiyafikiria hayo yatakusaidia uweze kuweza kutubu na kuamua ufungashe. Na huna cha kufungasha ila ni matendo mema, lakini haitofanana hata kidogo. Mbegi wako umejaa visa vya ajabu, mabaya ya ajabu, na wewe hujui lini siku ya kufa, umeng'ang'ania nalo. Kilichokuwa sahihi ni kuyaamua kuyatoa yote yaliyomo katika begi lako miongoni mwa dhambi kwa kutubu, ili begi liwe safi. Ukishtukizwa na safari, basi uende kwa Mungu ukiwa sawa sawa. Na lau kichwa chako mawazo yote siku zote wafikirie hii dunia, watu waliomo katika hii dunia, basi utakuwa una mbio ya kutaka kuifukuza dunia uipate. Na mtu hata ifukuze vipi dunia hawezi kuipata. Fikiria walioondoka wakaiacha dunia, itakusaidia wewe kuachana na dunia na kujihusisha na Mungu aliyeumba dunia. Sasa toba ya leo itatupeleka huko kidogo katika kuyafikiria mauti jinsi yalivyo, na kwamba watu wanafanana wakishakufa, tajiri azikwa sawasawa na vile wanavyozikwa maskini, mwenye jina azikwa sawasawa na yule ambaye hana jina, na kilichokuwa kikubwa ni kuangalia wewe umekwenda na amali gani kule. Toba hii ya Imru' al-Qais. Imru' al-Qais ni mtu ambaye ameishi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika riwaya kama miaka 200 kabla ya Mtume. Kabla ya Mtume Imru' al-Qais ameishi. Na Imru' al-Qais alikuwa ni mtu mshairi, yani ni msanii niseme. Imru' al-Qais ni msanii, na wasanii jinsi walivyo kama Mungu alivyowatamka kwenye vitabu, washuarau yattabi'uhumul ghaun, yalikuwa mshairi. Washairi hupatwa na watu wahovyo, watu wahovyo ndio wanawashangilia, na wao kila jambo wanajitia ndani yake na husema mambo ambayo wasiyofanya. Lakini Imru' al-Qais alikuwa ni zaidi. Imru' al-Qais alikuwa ni mtu wa madhambi sana, mpaka alikuwa akiwachukua mpaka wake za watu akitembea nao. Lakini katika kisa hiki tutaeleza toba yake, na inawezekana watu wajuzi wasomi waliosoma sana kama watu waliosoma adabu aljahili wanaweza kufika, hata waliosoma elimu nyingine wanaweza kusema kwamba Imru' al-Qais huyu amekufa vibaya, lakini hapa si tuna kisa cha kueleza kwamba katubu, na kilichokuwa kikubwa zaidi ni kwamba wewe faidika na kisa kinavyoeleza namna alivyotubu. Imepokewa Imru' al-Qais Kana kharaja min darihi mutasayidan au mutabaddian, kwamba alitoka katika nyumba yake akiwa amekusudia kwenda kuwinda au kwenda tu kuzunguka katika jangwa, kwa sababu yeye alikuwa anapenda sana kupanda farasi, mpaka kuna beti ambazo amsifia farasi wake kwamba jinsi anavyokimbia, mikarri mifarri muqbili mudbiri ma'an kajulmudi sakhrin khattahu sailu min ali. Yani amsifia yule farasi jinsi anavyokwenda, yani hapo hapo enda mbele, hapo hapo ageuka kama vile tairi linavyozunguka. Kajulmudi sakhrin, kama vile jiwe lililoporomoka katika mlima, khattahu sailu min ali, lililoporomoshwa na maporomoko ya maji, vile linavyokwenda ndio farasi wake jinsi anavyokwenda. Yani ni mtu alikuwa na hali kama hiyo. Sasa akatoka kwenda jangwani, nia yake ana watu kwanza, alikuwa ni mtoto wa mfalme, na wafalme wana wafuasi, wana watu wenye kuwalea na nini. Ametoka, lakini bingwa kukimbiza yule farasi, kamkimbiza farasi wake katika namna akawa kawaacha watu wote waliokuwa naye katika msafara. Faidha huwa birajulin jalisin kad jamaa idhaman min idhami lmauta wa hiya baina yadayhi yuqallibuha. Akenda ghafla, akenda kutana na mtu. Yule mtu kakusanya mifupa, lakini mifupa yenyewe si ya ngamia wala ng'ombe, lakini mifupa ya binadamu, mafuvu, mbavu, maskeletoni yale ameyakusanya, yuageuza moja baada ya jingine, ageuza anageuza, yukalibu haya, ageuza ile mifupa, maana aliangalia fuvu vizuri, aliweka kando, mara anachukua muundi wa mguu anauangalia, akasema mwenda wazimu. Akabidi asimamishe farasi wake, akamwambia ma qissatuka ayuha rajul, hebu nipe kisa chako we mtu. Wama balagha bika ila ma ara min su'il hali, hebu niambie ni kitu gani kilichokufanya uwe katika hali mbaya kama hii. Washusufil jismi, na mwili kuharibika ukawa mchafu umehorojeka. Watalwihi launi, na rangi ya mwili kuwa kwamba imebadilika hivi mkuonavyo. Wa infiradi fi hadhihi alfalat, halafu kukaa kwako peke yako katika hili jangwa na mifupa ya binadamu na nini wewe? Faqal, yule mtu akasema, amma dhalika, ama hayo uliyoyaona ukaona uniulize ni kwa sababu gani? Nitakujibu ni kwa sababu fali anni ala janahi safari mbaidi, kwa sababu mimi najiandaa na safari ndefu, ndio maana unaona niko hivi. Safari ndefu ya vipi? Akasema wabi muwakilani muzijani yahduani bi ila manzilin dhankil mahal. Halafu usinione hivi, hunioni tu, lakini hapa nilipo nina watu wawili, na naomba nikizungumza hivi Mungu ajalie mwenyewe nihisi kwamba haya yote anayosema mtu mimi yako pamoja na mimi, na wewe unasikiliza, naomba uishi kwamba wewe ndio huyo mtu, kwa sababu mwisho wa kisa utajua kwamba hata mimi na wewe tuko katika hali kama hiyo, ila kwa bahati mbaya tu tumejitia hamnazo, ila huyu kaamua awe nazo hizo hali na adumu nazo na ishi nazo. Akisema, na hapa nilipo nina waswagaji wawili wanimbia mwimbo wa safari, wanataka wanipeleke katika makazi dhankil mahali, yaliyokuwa finyu kuliko kawaida. Karihil makari, makazi ambayo mtu yote ayachukia. Makazi gano utayajua vizuri sasa hivi. Thumma yusallimani ila musahabatil bila, kisha wakishaniingiza hapo katika mahali palipokuwa finyu, kila mtu apachukia, kitakachonifuatizia baada ya hapo ni mimi kuoza. Nadhani hapo tushajua kwamba ni safari gani anaizungumzia, na kwamba anaswaga na watu wawili wanamswaga, ni malaika wetu wa Rakiba Atid. Kazi yao ya mwisho ni pale tutakapokuwa tumeingia kwenye kabri, wanatuimbia mwimbo, twende tuwahi kufika pale, ukawekwe katika shimo. Nani hiye ambaye sio safari yake? Katika sisi ambao tunashuhudia kukitazama kipindi hiki na tunashuhudia Kwa kusikia kwa masikio yetu ni wazi kwamba wote tunasubiria safari hiyo, kwamba kuna tuko safarini, tunakwenda katika ardhi, tutapelekwa mahali dhankil mahali, sehemu ambayo ni finyu kabisa, karihul maqarri, watu wanaichukia, nani anayependa kakae kaburini? Alafu baada ya pale tutaachwa ili tuweze kuoza. Anaendelea yule mtu kumwambia Imru' al-Qais, tukishawekwa hapo, wa mujawaratil halka, tukishafika hapo majirani zetu baada ya kufikisha nyumbani ni watu waliopata ajali, waliopasuka vichwa, waliopigwa marisasi, ndio majirani zetu. Nani ambaye safari hiyo haimsubiri? Wote tunao, waliougua kwa ukimwi, waliokufa nini, waliokufa sijui, waliokufa vibaya vibaya, wote maiti ndio watakuwa majirani zetu. Unaona bwana, tahta atbaqi thara, chini ya udongo. Falau turikna bidhalika almanzili maa jafaihi wa dhikihi wa wahshatihi. Anaendelea kusema lau kama baada ya kufika katika sehemu hiyo ambayo ninayopelekwa ningeachwa hivyo hivyo, nikawa nimejikalia pamoja na dhiki yake na kwamba mahali pa kutisha, watiail khashashi al-ardhi fi lahmi wa asbi. Anasema lau kama baada ningefika hapo nikaachwa pamoja na kitisho cha pale, na hata kama baada ya kuwekwa pale kuna majidudu yataanza kuja kunitafuna mwili, mwili wangu utatafunwa, hata auda rufatan, halafu nitaoza mpaka mifupa itakuwa kama unga. Lau kama ningeachwa kama hivyo ingekuwa jambo zuri, lakini sitoachwa baada ya kufikishwa hapo. Nitakuja fufuliwa tena. Kuna siku nitakuja fufuliwa ila sawibihatil hashri, siku ya Kiyama. Wa uraddu wa aridu lihauli almawaqifi waljaza, na baada hapo nende nikasimamishwe katika kikao cha kulipwa yote niliyofanya. Ile furaha ya kumzini mke wa mtu nitabidi nikute pale nilipwe maovu yangu. Ile hela niliyoiba kwa mtu nitabidi nende nikailipe. Na kama vile mshairi mmoja asemavyo, na malipo yao wadhulumiwa, si dhahabu timbe si ya kufua, fedha hawatwai na wangapoa, ila hasanati ni malipo yao. Yani malipo ukifika pale mtu yote ulimkosea halipi chochote, ila wanyang'anywa swala zako, wanyang'anywa ibada zako, apewa yeye. Ukishaishiwa huna chochote, watupo katika moto. Anasema ndio maana unaniona niko hivi, wewe unaniona mwili umenikondeana, nimekondeana, rangi ya mwili imeharibika, niko sijui vipi, nina safari hiyo kaka. Wewe ulinitegemea niweje? Imru' al-Qais sikiliza tu yale maneno. Nikishasimamisha katika kikao hicho cha kuhukumiwa, thumma la adri ila ayi daraini umarubi, sitojua mimi baada ya hapo naambiwa nende wapi, nakwenda ila hali ya kwamba nitakwenda peponi au nitaingizwa katika hali ya kuingia katika kaburi nikaadhibiwe zaidi na moto. Hiyo ndio safari nilikuwa nao. Wanitegemea vipi niwe na ngozi iliyopendeza? Wanitegemea vipi niwe na furaha na shangwe? Wanitegemea vipi niko hivyo? Mimi nina safari hiyo bwana. Kama ambavyo mshairi mwingine amesema, kaifa yaladhu al-aisha. Mshairi huyo akasema kaifa yaladhu al-aisha man kana aliman, hivi yeye aona vipi raha maisha mtu ambaye ana uhakika, anajua wazi kabisa ana ilaha al-khalqi la budda sailu, kwamba Mungu wa watu lazima atakuja kumuuliza. Fayakhudhu minhu dhulmahu liibadihi, amlipize kila dhulma aliyofanyia waja wake. Wajzihi bil khairi alladhi huwa fa'ilu, hafu aje amlipe kwa khairi aliyoitenda. Unaonaje raha? Hebu naomba unayenitazama juze, raha inakuja vipi hali ya kuwa kusubiriwa na hilo? Aliposema yale, falamma samia almaliku kalama Imru' al-Qaisi, aliposikia yale maneno, alqa nafsahu an farasihi wa jalasa baina yadayhi, alibidi ashuke juu ya farasi akakaa naye. Wewe ngoja kwanza, wewe mtu, ayuha rajul, We mtu, lakad kaddara maqaluka alayya safwa aishi, unajua maneno yako yameniharibia maisha yote. Maneno gani hayo umeyasema? Unajua sina raha tena maisha. Na Mungu atujalie tushtuke kama alivyoshtuka huyo, kwa sababu ni kweli safari hiyo tunayo. Akasema lakad kaddara maqaluka alayya safwa aishi, hakika maneno yako yameniharibia usafi wa maisha yangu. Wa malaka ishfaqa qalbi, na ameumiliki na kuuteka mwili wangu. Faida alayya baadha qaulika, hebu nipe baadhi ya maneno yako hayo, hebu nijulishe. Angalia maneno ya kutisha, lakini katika kwamba maneno ya kutisha yamemfanya mtu atamani kuyasikia zaidi, na kuomba na wewe ambaye unasikiliza utamani kuyasikia zaidi. Usiposikia zaidi yataja kukuta hiyo safari itakuja kukute kipindi ambacho hujajiandaa nayo. Utakuwa na hali ngumu sana siku hiyo utakaposimamishwa na kurudishwa kwa Mola aliyeumba viumbe. Akama nipe maneno yako, nieleze zaidi, washrah li dinak, afu naomba unifafanulie, kwani wewe dini yako ni dini gani wewe? Amwambia Imru' al-Qais. Faqala la, akamwambia ama tara hadhihi allati baina yadayya, akamwambia unaiona hii mifupa niliyoshika mikononi mwangu? Ambaye ninaiona. Akasema hadhihi idhamu mulukun, hii mifupa usije kadhania ni ya beba mizigo bandarini, wala usije kadhania ni wakulima ambao hawana uwezo. Hii mifupa yote ni wafalme. Mimi kazi yangu kwenda kutafuta makaburi ya wafalme nikachukua mifupa yao, wale ambao walikuwa wakisema dunia yote yatingishika, wabado wakipita watu wanatengwa. Ndio hii, angalia leo alivyo, angalia. Oh, ikazidi kuingia mawazo, hawa wote hawa walidanganywa na dunia na mapambo ya dunia na vile kwamba walikuwa wanapata kila kitu, hivi ndio vile wadanganywa. Wastahadhat ala qulubihim bighururiha, ikamilikiwa mioyo yao na hiyo dunia kwa uongo wa dunia, jinsi unavyomdanganya mtu. Lakini kila utakapokudanganya mwisho wako ni huu. Ukienda katika kaburi la mfalme yoyote, kaburi la tajiri yoyote, mifupa yake itakuwa kama hii ambayo unaiona hapa. Kwa hali kama hivyo, kwa sababu walikuwa wamependelewa dunia, imependeza kwao, ikawa imewadanganya, wakawa hawana matayarisho ya mweleka huu. Na wengi katika sisi tumedanganyika, hatuna matayarisho ya mweleka huo, mpaka Mungu alipozitoa roho zao, wasalabatuhum bahau neema, mauti akawanyang'anya zile neema walizokuwa nazo, wakhadhalatuhumul amwal, na yale mali waliokuwa nayo yakawatupilia mbali. Hakuna mali yoyote inaweza kumsaidia mtu akifika kama hapo. Wasatuhsharu hadhihi alidham fataudu ajsada, na hii mifupa unayoiona hapa itakuja irudishe tena, hiyo ni mtu kabisa. Thumma tujaza biamaliha, alafu kila nafsi itakuwa imerudishwa katika nyama zake na mwili wake na roho yake, itakuja lipwa matendo iliyotenda. Fa imma ila daril qarar, imma ipelekwe peponi, wa imma ila mahali bawar, au ikapelekwe kwenye maangamio, kwenda kuogelea katika moto, moto ambao Mungu kausifia kwamba ni sawasawa, kuni zake ni mawe, yani jiwe la chemshwa linakuwa ndio kuni yenyewe. Huku duniani tuweka mafiga ili tuwashe moto, kwa sababu figa haliungui la, lakini kule jiwe linachemka linakuisha. Vipi kwenda kuogelea katika moto, katika uji wa mawe yaliyoyeyuka, shaba iliyoyeyuka, uende kuogelea kwa sababu ya jeuri tu. Hukutaka kumwambia Mungu nisamehe, hukutaka kusema Mungu mimi kwako narudi. Aliposema yale maneno, yule bwana kainama chini akifikiria Imru' al-Qais kuinuka namna yule mtu hamuoni wala ile mifupa haioni. Fakhtulisa ar-rajulu falam yura lahu atharun, mala ikawa hamuoni kokote. Bwana, hebu pigeni picha, alihangaika kiasi gani? Uko wapi wewe? Uko wapi? Angalia maneno ya kutisha, Mtindo wa elimu yenyewe ni ya kutisha, lakini amtafuta yuko wapi, kwa sababu kamtajia ukweli uliokuwa wazi, na si leo wote tusikia ukweli huu. Baada ya kupata hali kama ile, fatalahaka bihi ashabu, mala wale wenzake walikuwa wako wote kwenye msafara wakafika nao wamegundua yuko wapi, wakamkuta pale. Wakadimtaka launuhu, wakamkuta rangi imembadilika. Watawasalat abaratuhu, na machozi yanamwagika. Wakamwambia vipi, twende. Wakamchukua, warakiba waqidhan, akapanda farasi wake akiwa kasawajika hoi taabani, baada ya kuipata ilmu kama ile. Falamma janna alaihi lailu, usiku ulipofika, wamekaa mahali wamelala. Imru' al-Qaisi nazama alaihi min libasi lmulki, akavua mavazi yote ya ufalme aliyokuwa ameyavaa, akamtafuta maskini mmoja akampa, akatafuta marapurapu yale nani akavaa yeye, akatoka. Ikawa kazi yake ni kumtafuta Mungu amsamehe kabla safari haijamkuta. Hii ndivyo mwenzetu Imru' al-Qaisi alivyowaidhika, akatubu, akarudi kwa Mungu. Lakini kubwa ni kwamba, je, safari hiyo mimi na wewe hatuna? Je, hayo yaliyoikuta hao wafalme mifupa yao ikawa chakafuka yachezewa, je, sisi hatutofika? Je, baada ya kujua haya tubakia hivyo hivyo, tujifanya nunda, hatutaki kutubu? Mimi nadhani bora niombe Mungu, mimi na wewe, Mungu atushike mkono, atujalie tujiandae juu ya safari hiyo ambayo haina kinyume, safari ambayo hauna ujanja wa kuongeza jema lolote kulitenda kama hujalitenda. Na kwa uzuri, kwa sababu Mungu umejalia kwamba toba yafuta aliyopita. Allahumma zukna taubatan, Allahumma nasaluka minnaka, nasaluka, na Mwenyezi Mungu tukuomba sisi birahmatika, kwa rehema yako, antahba lana rahmatan, utupe rehema ambayo tahdi biha qulubana, rehema ambayo itaongoza mioyo yetu kwenda katika haki, na rehema ambayo itafuta madhambi yetu, rehema ambayo baada ya hapa itakuwa lengo letu kubwa ni radhi yako wewe Mungu na kutenda yaliyokuwa mema kabla hatujafika katika hatua hiyo ambayo hatujui ni leo au kesho. Ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin, nasaluka Allahumma, tukomba Mwenyezi Mungu, urzuqna hubbaka, naomba turuzuku penzi la kupenda wewe, wa hubba man yuhibbuka, na penzi la kumpenda mpenzi wako wewe, wa hubba amali yuqarribuna ila hubbika, na turuzuku kutenda matendo ambayo yatatoka karibu na mapenzi yako wewe. Wajal hubbaka ahla ilaina min alma'il baridi lidhaman, kisha Mungu jalia mapenzi yako yawe ndio burudani na starehe ya mioyo yetu kuliko maji ya baridi yalivyokuwa burudani kwa mtu mwenye kiu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.